Na hao watoto wote, watoto saba wanafaa hata wao wanyonge. Ndio watu kama hao lesbian tusikuwe nao ndani ya shule.
Mr. Speaker, order. Tafadhali. Oya. Oya. Kawala. Kidogo.
Nani? Nuru Okanga Mbeumbu. Speaker. Hiyo ni kitu gani, Speaker? Hao maloya mimi nawaambiaga, Speaker. Ati sasa hii mwenye atembea na Orengo hapa na hapa, hapa na hapa ni Yesu lawyer hapa na hapa. Hapa na hapa. Mtu mwenye speaker, mtu mwenye hawezi kula kumbe kumbe. Akiweka kumbe kumbe kwa mdomo na afungue mdomo hivi, kumbe kumbe inapita tu bila yeye kujua. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Orengo. Orengo, wachana vijana wa watu. Wachana vijana wa watu. Na kama unataka kuua vijana, chukua huo Nuru Okanga kesho muende naye kwa barabara. Chukua Songa Songa. Chukua huyo The Reason Why. Wewe naye kwa barabara. Na uchukue nani Yesu Lawyer. Mwende naye kwa barabara. Sio hatutaki mchezo ya Orengo, Mr. Speaker. Sisi kama watu wa Nyanza ndio tuende maandamano, Mr. Speaker. Kwanza, kitu ya kwanza tuende maandamano ya Chris Msando. Hiyo tupate ya Chris Msando. Tuende ya nani ule Baby Pendo. Tuende kwanza. Si ati watu wawili wampigwa risasi hapa kutoka hapa juu wenye wanavaa koti kubwa, ati sasa tunaenda kuomboleza. Kwani hao wenye walikufa kwa maandamano ndio lazima tuomboleze? Kwani wenye ukimwi imeua hapa Kenya mbona tuendangi? Usiku nipe pesa yako. Nipe. Lete. Haya, nyamaza. Mr. Speaker, hii Kenya tuwezi kuwa. Hii Kenya tuwezi kuwa ati mtu wa Nyanza alipigwa risasi kwa maandamano, ati huyu hakuna kuenda nini? Hakuna kunini, Mr. Speaker. Alafu mtu mmoja akiuliwa hapa juu, ati huyo sasa lazima watu waende makumbusho. My friend, si lazima maandamano ndio uwe watu Kenya. Watu wanakufa Kenya, hata ukimwi inaua watu. Yes, hata accident inaua watu. Kwanza tupewe nafasi tuende makumbusho ya Chris Msando, tuende ya Baby Pendo, ndio tuende ya watu wa koti kubwa, Mr. Speaker. Mimi raundi nimesema, Mr. Speaker, kwa sababu hao watu wako na ujinga sana. Mimi raundi nimesema, raundi nasimama mahali tear gas inatoka. Kama kesho, si tunaenda maandamano, lakini si tunaenda kukimbiza na polisi. Mimi niko na polisi huku. Tear gas inatoka kwetu ikiendea wale watu. Sasa mimi sijui wenye wako pale. Na mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, OCS wa Githurai 45 leo usiku, badilisha. Kesho mkitoka muende maandamano hapa, mtakutana na mapolisi wa Bukusu wenye mapua yao inatoshana na mapua ya ng'ombe. Mtajua mjui. Mtajua mjui kesho. Mtapata Wajaluo, mapolisi Wajaluo kwa maandamano. Mjaluo mwenye anavaa kiatu namba 87. Mtajua mjui. Mtajua mjui. Utapatana Mjaluo anatoshana na Barmuriat ama Goliath kesho. Kwa sababu itatumika, hatutaki mchezo. Si lazima ati Wajaluo ndio waende maandamano. Mimi nataka kusema kufikia leo usiku, Raymond Omollo, badilisha, fanya reshuffling, Mr. Raymond. Pale Githurai 45 weka polisi Mjaluo ama Bukusu. Ndiye apange watu huko, Mr. Speaker. Si tumechoka. Halau ama polisi wa Kamba wapelekwe Kisumu. Mjua polisi Mkamba hajui kupiga wenye wameenda maandamano. Ye watu wanaandamana, yeye anasema ndabie, ndabie we, ndabie we. Hao Wakamba mchukue mpeleke huko Kisumu. Hatutaki mchezo.
Na mimi ni opposition. Tena mimi ni aspirant 2027 hapa Lower Savannah. Hapa Lower Savannah nitaenda kusimama MCA. Na hiyo kiti naendea. Niko na hakika watu wa bunge, naomba kura. Kama kura yako iko nje, unipe. Na niko serious. Umejua hata Yesu hakuwa anajua kama ataokoa dunia. Lakini this time round, hii Lower Savannah nitasaidia. Na watu chukueni kura, ukishapiga kura, rudi tu kwa nyumba, mimi uniachie, najua vile nitachunga kura yangu. Na niko na sera na very soon Najua vile vitu nitafanya so that hata we pia naweza kuconvince unipigie kura. Nita interact na wamama na wababa na kila kabila zote. Hata kama unatoka Kasarani, uko free kukuja kuchange kura yako hapa unipigie kura. Na mimi naenda na Babu Owino na James Orengo na Sifuna. Mahali wako hapo ndiye nitasimama nayo. Lakini mambo ya Ruto hapana, da hapo siko. Sawa, hapana noma. Kama si lazima unipende na Ruto ndugu yangu, hapana noma, tupate kwa debe. Sawa, nikiingia kwa mada ya leo. Mr. Speaker, wacha tu niongee about James Orengo kidogo. Former speaker ametoka hapa by the name Majoni. Tena bunge Prime Minister Ken tena ametoka hapa. Mr. Speaker, I'm sorry to say this. Ukiangalia watu wote hawakuattend hata lesson ya Eastern government hata siku moja. Hawakuattend. Hata vile walikuwa naongea, wajui hata Kenya ilipata independent mwaka gani. Hata Kenya ikakuja republic mwaka gani. Nilisikia hapa mtu anamwambia about Martin Shikuku. Hata ungeuliza na huyo Martin Shikuku alifanya kitu gani ndiye the reason why Wakenya hawezi kumtambua jui. Ukichukua Martin Shikuku the late hapa na uweke Orengo na urudi kwa kitabu, umejua unamwambia tu Martin Shikuku rudi tu mahali umelala, na unamwambia Orengo enda bado. Orengo ni freedom fighter. Orengo is a freedom fighter, tumebaki naye hapa Kenya, na wamebaki wangapi? Bado wako in the field of politics. Orengo na Martha Karua. Wale wengine unaletanga hapa wote, huwezi compare na James Orengo. Masaa Orengo alikuwa anawekwa ndani, Orengo alikuwa anapigania, leo hii tunaongea. Ndi hata sisi tunang'ang'ana tusongeze mahali hata watoto wetu wakikuja watapata kama Kenya iko sawa. So nikuulize, ukizaa watoto kama niseme nywele sauce, tuko na watu karibu milioni 1 hapa Kenya wanakaa kama nywele sauce, tutaenda wapi? Tutaenda wapi kusema tu kweli? Mtu akipewa nafasi hati koti kubwa, mtu akipewa nafasi yeye Orengo ndiye anaona, na hata barabara anakanyaga akienda game, Orengo ndiye amejenga. Umejua mtu anasemanga hakuna hakuna. Sasa kidogo kidogo, just give me time. Just give me time because unakaa kama mtu aendi nyumbani. Just give me time. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka hivi. One day one time Nywele Sosa akiingia hapa kwanza kupinga Orengo, tuangalie Orengo na other governors from Lake Region. Hata from ucompare, huwezi compare Orengo na Gladys Wanga in terms of development. I'm telling the truth. Now, kidogo, Mr. Speaker, kidogo ataeleza.
Eleze utaingia.
Gladys Wanga anasema jana.
Mr. Speaker, kidogo. Sawa, wewe ende upige kelele kwako. Mr. Speaker, nikiproceed, Mr. Speaker, umejua kuna mtu amechukua tu ile wivu because Orengo ako kwa one term. Sasa because yeye ana support two term, hataki kusikiza Orengo amefanya nini.